Sasa ile kitu mimi nimeshangaa, sisi wafanyabiashara tulitoka manyumbani mwetu tukikuja Keroka kufanya biashara, hatukukuja vita. Tulikuja tufanya biashara ili tusaidie watoto wetu na wasome. Lakini la kushangaza zaidi ni tulipiga kura tukachagua magavana wawili, Nyaribo na Simba Arati. Lakini za kushangaza hakuna hata siku moja gavana hata mmoja amesaa pia Keroka kutuambia juu ya hii issue ya mipaka. Hakuna hata gavana mmoja, which means the two governors wanataka tupigane.
Saa 1 nikipigwa simu kutoka kwa nyumba eti vitanda yangu, vitanda ya wanabiashara wa Keroka imeanza kuvunjwa, watu wameanza uhalifu. Sasa wakituambia tutoe vitanda, tuchukue upande gani? Na hiyo side ambayo wanatuambia ambayo ni Nyamira, tukitoa vitanda yetu upande huu, tukichukua pale, hatuna nafasi ya kuweka hizo vitanda. Na leo hii nikiongea, kesho ni shule, watoto wetu hapa ni tunatoa school fees, tunachukua pale shuleni. Sasa kesho hata tunashinda watoto wataanzia wapi? Na mwalimu ako pale shuleni.